Yes. Yes.
Sasa kitu chako chochote kizaliwe na Roho Mtakatifu.
Yes.
Holy Ghost.
Amen.
The child of the Holy Ghost.
Jesus. Amen.
Kwa maana mimba yake ni mtoto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Shughuli ipo kwenye Roho Mtakatifu, ndo amebeba nguvu, miujiza, kazi, uponyaji, baraka, maono, kutisha.
Yes.
Holy Spirit.
Amen. Naam.
Lazima kuwe na mtoto wa Roho Mtakatifu kwenye tumbo la Mariamu aje afanye miujiza ya Baba.
Amen.
Afya yako unaenda hospitali ni ile afya ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Holy Ghost.
Amen.
Mke wako unasema mume wangu, mke wangu sio mzuri sana. Mbona umemuoa? Mume wangu sio handsome, mbona umeolewa naye? Kipindi anakuchumbia alikuwa handsome, ila umeanza kuishi naye unaanza kumuona ni kama nilikuwa sioni, aliniloga nini?
Kama vile
Mke wako sio mke wa Roho Mtakatifu.
Jesus.
Tanzania nzima kila mtu,
Amen. Yes. Jesus.
hata kama wewe ni mwanamume utaitwa mke wa Roho Mtakatifu.
Yes. Jesus. Amen. Amen. Amen.
Tunahitaji watumishi ambao ni wa Roho Mtakatifu, waliobeba jina la Yesu,
Mtakatifu. Yes.
waliobeba jina la Yesu.
Yes.
Maana yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao.
Zao.
Kwa nini akuokoe? Kwa nini akuokoe?
Ndiyo.
Umeonewa.
Oh, naonewa.
Holy Spirit.
Yes.
Unapoamka asubuhi unamwambia Holy Spirit, good morning dear darling,
No. No. Amen. Jesus. Amen.
I miss you.
Anao.
Achana na yule jamaa pale kitandani, atakupotezea muda. Yule yupo tu, lakini yule wa maajabu ni Yesu.
Wa maajabu ni Yesu.
Fulani na fulani wanapendana, couple yao ni nzuri, queen and king. Hiyo mumeo anaweza akakutoroka akakuacha. Yusufu alikuwa anafikiria kumwacha. Mke wako anaweza akakutoroka akakuacha, akashindwa kukuhudumia kama mume. Kumbe ndoa ni kuhudumiwa. Jesus couple. Ni lazima kila Mtanzania awe na Jesus couple ili iweze kuitwa couple ya Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama umeoa na kuolewa, ndoa yenu lazima iwe couple ya Yesu.
Hallelujah. Jesus.
Kama bado hujaolewa, lazima wewe kwanza uwe couple ya Yesu.
Oh my God.
Ukishakuwa couple ya Yesu ndio unaweza ukapata ndoa nzuri ambayo kwa ujumla inaitwa couple ya Yesu. Ngoja nikupe siri. Ngoja nikupe siri. Mwingine aamini hapo. Mfalme nabii anasema kila mtu aolewe na Yesu. Sikiliza. Kati ya nyama za Yesu Kristo, wewe ni mfupa kati ya mifupa ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Adamu wa kwanza ni Yesu wa kwanza. Believe me.
Amen.
Aliletewa wewe Hawa.
Yes.
Huyu ni mwanamke, huyu ni mfupa kati ya mfupa wangu na nyama kati ya nyama zangu. Kwa hiyo huyu ni mke wangu. Na wewe kwa Yesu ni hivyo hivyo. Hutakiwi kuumwa. Kwa nini ngozi yako itoke majipu wakati ngozi yako ni ngozi ya Yesu?
Yes.
Haiwezekani.
No. Yeah. Amen.
Ina maana wewe sio kapo ya Yesu. Kama unaumwa wewe sio kapo ya Yesu. Kwa nini useme mguu, mshipa, mfupa umehama kwenye jointi? Mfupa wa Yesu hauwezi kuhama kwenye jointi. Kweli hiyo siri hii ya kuwa kapo ya Yesu. Lazima kujua hii siri.
Bali. Amen.
Kwa ngozi.
Uh-huh.
Gusa mfupa wake.
Yes.
Gusa nyama yake.
Yes.
Mungu akasema ewala, nitanyoosha, nitagusa kwa mikono yako.
Hey. Ndio. Hallelujah.
Alafu uone ile ngozi, ile nyama ya Ayubu na ile mifupa ya Ayubu kama iliteketea. Ndio nikwambie nyama yako nyama ya Yesu.
Amen. Yes.
Macho yako macho ya Yesu.
Hallelujah.
Miguu yako ni miguu ya Yesu.
Hallelujah.
Ukienda mahali lazima uwe na miguu ya amani. Ukiongea watu wanajisikia furaha na amani.
Hallelujah. Jesus.
Unaitwa kapo ya Yesu.
Kapo Yesu.
Kapo ya Yesu.
Amen.